Kesi ya iwapo uamuzi wa jaji wa Kerugoya wa kusitisha kuapishwa kwa Profesa Kindiki imeendelea mchana wa leo katika mahakama ya Milimani. Mawakili wa mwanasheria mkuu Dorcas Oduor na bunge la kitaifa wakisema kuwa uamuzi ule wa mahakama ya Kerugoya haukufuata taratibu za kisheria, wakiongeza kuwa naibu wa rais aliyebanduliwa alipewa nafasi ya kujitetea bungeni kwani alikuwa amepewa ruhusa ya kutetewa na mawakili wake kama ilivyo mujibu wa sheria.
Because a party, my lords, may be presented or may be present at trial by himself or through an advocate or representative. In this case, my lord, every opportunity was presented to the respondents to present, but they opted, my lord, not to proceed and not to provide any document to Senate at that point to, my lord, confirm, my lord, at the point that their client or the deputy president in that matter was unwell and admitted.
Upande wa mawakili wa Gachagua wakipinga kuondolewa kwa uamuzi ule, kwani naibu wa rais aliyebanduliwa hakupewa nafasi ya kujitetea na pia Wakenya hawakupewa nafasi nzuri ya kuwasilisha maoni yao, wakiibua maswali kuwa naibu wa rais mteule Profesa Kithure Kindiki hakuidhinishwa na IEBC kwani mwanzo hamna makamishna.
There is no single Kenyan who was given a chance to ever say what their take is on Honorable Kithure Kindiki, to give any thought on whether or not he is suitable to be deputy president.
But the question, my ladies, my lords, that begs an answer is, did the IEBC possess the requisite constitutional capacity to submit or and or approve the said name for purposes of voting in parliament?
Wakiitaka mahakama kulinda katiba ya Kenya na kutorejesha taifa la Kenya kwenye utawala wa mtu mmoja.
The people of Kenya, in electing the deputy president and the president and the senators and everybody else who is elected, they were not electing to go back to imperial presidency. And it is for this court to ensure that we do not go back to the imperial presidency where the constitution and the rule of law are replaced by the wishes of one individual.
We are a corrupt country, and Besha still controls the country. It controls parliament. It controls Senate. Let it not be said it controls judiciary.